Mashariki ukiwa unasikiliza Radio Fadhila FM 95.0 track track kwa hewa siku la Alhamis ya tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka huu 2020. Popote ambapo ulipo unaweza ukashare na sisi pia kwa namba za studio zetu 0622 56 22 31. Kama kuna track yoyote ile ambayo unahitaji kuisikiliza itakuwa vizuri zaidi, lakini kama nilivyokujuza kwa kwamba atakuwepo na mmoja ya watu ambao wanatoka katika studio za Prince Music, studio ambayo inapatikana maeneo ya Sabasaba. CEO wa studio hiyo akiwa ni Dully B, Dully B Untouchable Biggie, weza kumwita hivyo, sio bwana? Ana jambo lake siku ya Ijumaa. Ni jambo gani hilo? Yote tutafahamu kupitia katika kipindi cha Track to Track kwa time hii. Mimi naitwa DJ Magasha na hii ni Radio Fadhila FM 95.0. Mambo vipi bwana?
Bwana fresh, inakuwaje?
Inakuwaje?
Shwari eh?
Mambo yanaenda poa?
Bwana tunashukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko sawa.
Bwana, karibu sana katika studio zetu za Radio Fadhila FM bwana.
Bana mimi niseme tu asante na nimefurahi pia kwa sababu it's the first time ndo nafika hapa, so na enjoy yani.
Okay.
Yeah.
Yes, kwa mara ya kwanza sio?
Yeah, kabisa.
Unaonaje mazingira yetu bwana?
Of course mazingira ni mazuri. Mazingira ni mazuri, content imetulia, ni kubwa, vocal iko juu zaidi, so naona kila kitu kiko sawa.
Au sio? Fresh.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anakusikiliza kwa sasa hivi anaelewa kwa kwamba unatoka katika studio za Prince Music. Prince Music katika studio hizo za Dully B, wewe ni kama nani pale?
Of course mi nafanya vitu vingi lakini niko pale kiusanii zaidi, lakini pia nafanya matangazo yani kama voice over.
Okay.
Kwa hiyo niko pale kama nafanya naye partnership na mshikaji, tunashare vitu vingi. Kwa hiyo msanii sometimes pia voice over hivyo, kwa nafanya matangazo lakini pia na ngoma zangu na vitu vingine.
Okay, una muda gani katika studio za Prince Music?
Jamani nimefahamiana naye kitambo kidogo, lakini tulikuwa tumetofautiana mazingira. Mimi kwa Morogoro, kutoka Morogoro nika Dar es Salaam, baadaye hapo nikaja Nachingwea. Sasa hivi niko Nachingwea.
Okay.
Kwa hiyo huwa ninapokujaga huko, nikija nafanya kazi narudi kule, nafanya kazi narudi kule hivyo. Kwa hiyo ni muda mrefu kidogo toka niwe pale na Prince Music.
Kwa sasa hivi uko Nachingwea ama sasa hivi makazi yako ndo yako hapa Masasi?
Sasa hivi niko Nachingwea bado. So unajua hapa nauli na nini tu yani asubuhi mchana nafika. Yeah.
Unaweza vipi kufanya kazi Masasi wakati unakaa Nachingwea?
Yani ndo nasema hivyo yani kwamba unajua hapa si ni karibu, wakitumalizia tu hapa nini kabarabara ketu mambo yanakaa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo weekend mara nyingi nakuwa nipo hapa kuanzia Ijumaa, Alhamisi nakuwa nipo hapa mpaka Jumatatu narudi zangu kule hivyo. Kwa hiyo nafanya movement zangu. Yeah.
Kwa wakati huu vipi wasanii ambao wanafika kurekodi katika studio za Prince Music hususan kwa mwaka huu baada ya kulimaliza lile janga la corona, kulikuwepo na mushkeli hapa, lakini sasa hivi vipi wasanii wanafika kwa ajili ya kurekodi kazi zao?
Yeah. Wasanii wanafanya sana. Tena enjoy kwa sababu muziki umekuwa funza, unajua tena wanajifunza, wana ubunifu wa kutosha kabisa. Ndio maana hata tukio ambalo limeandaliwa na studio pamoja na WS pale wakishirikiana, litaenda kuonyesha watu testi mpya. Unajua masikio yanahitaji kitu kipya.
Okay.
Yani mtu yote anahitaji kitu kipya. Unajua sometimes mtu anaweza kusema bana, brother hapa anatangaza kama fulani. Sasa ukishasema anatangaza kama fulani, ina maana kuna brand ya mtu anayo.
Okay.
Lakini kumbe akijiongeza akija na kitu new test, ndo unafahamu kwamba huyu sasa ndo Magashi mwenyewe.
Yeah. Ni mtu mwenyewe sio?
Unaelewa? Yo, so kwa hiyo kuna vitu vingi sana watu wataenda kuenjoy kesho. Yeah, yani test mpya zipo baada ya corona, watu wengi wamejifunza. Unajua ilikuwa refreshment ya muda kidogo. Yani tulipata time ya kuweza kukaa, kusettle, kujitafakari pia. Watu wakamkumbuka hata Mungu, unajua.
Hiyo ni show ama ni tamasha?
Just a party. Kwa sababu nikisema show, unajua show, festivals ambazo tamasha, carnivals na utofauti pia.
Yeah.
Kwa hiyo just a party kwa sababu hatutakuwa na wasanii wa nje wakubwa, lakini hii ni very very local, yani tuko na vijana wa ndani, tutapop champagne, si unajua zile red carpet na nini, free photoshoot zitakuwepo pale.
Yeah, okay.
Kwa just a party yani, lakini ni ya utofauti kwa sababu kama ulivyosema toka corona, of course tumecheza sana miziki na nini, burudani zinaendelea every day, lakini hii ni ya utofauti kidogo kuonyesha kwamba yes we are coming.
Yeah.
Yeah.
Sasa kwamba hii imejumuisha familia ya Prince Music ya.
Yeah, Prince Music pamoja na Adam Viazi pale nini. So tumeifanya free kabisa, washikaji zetu waendelee kuenjoy. Kwa pale wao ni wao, tuna vinywaji nini na hivyo yani. So unajua.
Prince Music ni studio ambayo tumeona imekuwa ikiwa karibu sana na wasanii, hususan kwa wale wanachipukia kwa kuweza kuandaa show kama hizo, party kama hizo.
Yeah. Yeah.
Labda mlikigundua nini kwenye muziki wetu wa kizazi kipya mpaka sasa hivi umekuwa ni moja ya watu ambao umekuwa mkiona mwendelezo wa uandaaji wa party kama hizo ambazo zinawajumuisha wasanii wa ndani?
Sisi tunaamini kwamba tuna msemo wetu tunasema chimbo ni mtaa.
Okay.
Yaani madini yote ambayo unayaona sasa hivi hata kama yako kwenye mainstream yametokea mtaani. Kwa hiyo utaona hata last days Mario alipost picha yake kipindi yuko Fundi Garage, yani watu nobody knows, yani hakuna ambaye anamfahamu.
Yes.
Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kuna vitu vingi sana viko mtaa ila watu hawavifahamu. Unajua, lakini pia kitu kingine, si kila mtu mwenye confidence ya kwenda kumfuata yote ambaye ana kipato au ana kitu kuweza kumvusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu watu wanasema hivi, mafanikio kwa mfano kama sisi wote, mafanikio yanahitaji mtu mmoja tu. Yaani kuna mmoja tu atatokea atakutoa sehemu fulani kupeleka sehemu fulani.
Yes.
Sasa hivi unaona Hasani ya trend sana, jamaa mmoja, Tokei Mamilo.
Yeah, okay.
Lakini bila MC Garabi asingefika pale. Kwa hiyo alihitaji mtu mmoja tu kwenye maisha yake ili afanikiwe. Kwa hiyo sisi tunajaribu kutafuta namna, hata kama sio sisi Prince Music na Adam Viazi, basi tunaamini sehemu kama zile kwenye pubs kuna watu tofauti tofauti, wana uwezo tofauti tofauti, wana vyeo tofauti tofauti. Unaweza ukaimba kwa kuona. Mfano mzuri Benson alitokea akiwa anaimba karaoke.
Yeah.
Kwa watu wanaweza kukuona kwamba da, huyu Plan B mbona anajua sana. Ukatoka pale ukachukua namba, tushaona tushafanya hivyo, watu wengi sana wametoka. Umeona? Ya, kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Yeah, kwa wasanii ambao huwa wanapata nafasi ya kuweza kuperform kwenye party kama hizi, Prince Music huwa inawapa yani inawapa support gani kuhakikisha sasa na wao wanasonga mbele zaidi endapo labda wakapata nafasi ya kuweza kufanya kitu fulani katika studio ya Prince Music,
Yaani ukiwa na maana kwamba
labda kwa wasanii ambao watakuwa wanachipukia, wanapopata nafasi labda ya kuweza kuonyesha vipaji vyao kwenye party kama zile, huwa mnawapa nafasi hata ya kuweza kurekodi ngoma katika studio za Prince Music?
yeah. Of course CEO mwenyewe angekuwepo angelizungumza vizuri zaidi, lakini kwa ufupi tu shortly niseme kwamba Prince aangalii kwamba unaniletea shilingi ngapi studio.
Yes.
Yaani kama una talent, si hatuwezi kufake. Yaani hatuwezi kufanya kazi kama una talent ya kweli. Yaani hatuwezi kulazimisha hata kama una hela ya kweli hela. Yaani umekuja pale na watu, kwanza siri moja ni kwamba wasanii wengi ambao wanajua kuimba ndo hawana hela. Umeona? Yaani wasanii wengi ambao wanajua kuimba. Nadhani hata wewe mwenyewe unapata hizo bro, yani ni watu wa kunani sana.
Kulia, lakini vipaji wanavyo.
Yeah, lakini wale ambao wa kawaida yani ambao wanahitaji kutengenezwa ndo wana mkwanja mrefu sana wa kuweza kufanya payment zote, yani mtu akanani.
Noma sana.
Kwa hiyo Prince kwa roho yake jinsi ambavyo nimeishi naye muda mrefu nafahamu kwamba mtu kama kweli ana talent easy tu.
Yeah. Kawaida sana.
Yeah.
Okay, tulizungumzie sasa hiyo party ambayo inaenda kufanyika hapo kesho. Imejumuisha nini na nini ndani huko?
Of course hii ni the big vibe night party. Yani usiku fulani hivi ambao tutakuwa tunavibeika, tutakuwa na RDJ Pancho Latino, huyo ambaye amegeuka cameraman one more time, unajua zile. Yeah, sasa mshikaji ana talent kubwa sana of course.
Yeah.
Ana talent kubwa sana na yeye pia ni anahusiana na issue za media anachingua pale nini kwa anapiga vizuri kabisa. Lakini pia tuna ma DJs wa ndani hapa hapa wilayani na Masasi, unajua wanachingua imenikaa kichwani.
Yeah. Yes. Imekaa sasa, sisi tunajua maskani bwana.
Watakuwepo pale. Yeah, so watakuwepo pale, lakini pia tutakuwa na free photoshoots, red carpet pale, tutapop champagne na nini, si unajua ndo kama hivyo stage performance kutoka kwa wasanii tofauti tofauti, lakini pia wale ambao watapendeza zaidi kwa sababu kuna washikaji zangu wa Ibiza, unajua zile Ikulu, Migos na sehemu tofauti tofauti.
Yeah. Yes.
Uzuri tuliwapelekea kadi USA. Kwa hiyo tunataka kutengeneza mazingira fulani, kwanza kabisa tuongeze ile mahusiano. Unajua wengi tunawezekana tunafahamiana kwamba huyu bwana ndo DJ Megashi. Sasa mwingine anakusikia tu kwenye media, ujue ana hope kwamba one day akuone. Basi kupitia ile party ikawe fursa pia hata kwa wasanii wengine ambao walikuwa wanashindwa kukufikia direct. Basi siku ile waseme bana, ndo huyo hapa ndugu yetu. Kwa hiyo unaweza ku communicate naye nini tukafanya jambo. Yeah, kwa hiyo ni party fulani hivi ya utofauti sana yenye vibe kubwa kwa sababu watu wamejipanga. Unajua DJ anaweza kapiga ngoma leo mpaka wiki ijayo asirudie hata moja. Muziki ni mkubwa sana. Unajua.
Bwana noma sana.
Yeah.
Radio Fadhila FM 95.0, 9 na dakika 15 kwa saa za Afrika Mashariki. Niko na washikaji hapa tunapiga story kulingana na vibe ama party ya kesho ambayo inafanyika maeneo ya kwa Adam Viaz.
Yeah.
Naubia sana pale.
Of course. Tunaumia sana.
Vipi?
Hamna, mbona sehemu zote tu. Sema Adam Viazi ni sehemu ambayo of course ni nzuri, lakini pia
Yes.
Yeye mwenyewe ni mtu wa kujitoa. Unajua hii ni free we. Na yani yeye mwenyewe ni yeah.
Kitonga.
Yani no cash, yani no entry, yani usije ukaja pale ukawaza kwamba kuna kiingilio, no.
Yeah.
Hamna kiingilio yani.
Oh.
Kwa hiyo brother naye pia ni mtu wa kujitoa sana, mkarimu, yani anafikiria kwamba kuna vijana wengi, sasa kumsaidia mmoja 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 inakuwa tatizo. Kila mtu akija na shida yake na kwangu, ila tukikutana kama vile vijana, basi tunaweza kufanya kitu kashare pale idea, unajua? Yeah. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio kwamba tunaubia, lakini ni best place yani ambayo tunaweza tukafanya mambo yetu kwa uhuru kabisa, tukaenjoy, tukafurahi, unajua.
Kwa wale ambao hatujapata kadi na tuna mpango wa kuweza kufika hapo, utaratibu ukoje?
Nadhani labda kwa sababu cabinet haikuwa pana sana na wengi wamekuwa na mitikasi mengi mengi, kwa sababu unajua tofauti na music tunafanya maisha ya kawaida.
Yes.
Kwa hiyo ndo kama hivyo unaona CEO hapa leo hajafika, lakini utaratibu upo wa kutoa kadi na siku haijaisha, leo ni Alhamisi. You know, kwa hiyo hata kadi yako pia ipo vile nini. Kwa hiyo mara sio kashikana mashati hapa hapa. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa kabisa. I hope kila yule ambaye wote ni wa muhimu, lakini hatuwezi kuwafikia wote. Wengine ndo tunawaalika kama hivi kupitia 95.0 Fadhila FM, kwa sababu tunaamini wengi wanatusikiliza. Kwa sababu tunawaalika tu wasogee pale Adam Viazi siku ya Ijumaa, kwa wale ambao tutaweza kuwafikia, ingawa wote ni wa muhimu na tunawapenda, ila wale wachache ambao tutaweza kuwafikia, basi kadi zitawafikia za mwaliko, mambo yatakaa vizuri kabisa.
Ina maana hapo unataka kuzungumza kwamba kila mtu amealikwa sasa.
Yani hapo everybody. Yani sisi kule safi yani, hata yani poa. Toka nje nini, viti vipo vitatoka paka nje, yani tufunga hema kabisa.
No, sawa. Kuna mashauri yoyote yale ambayo unatakiwa labda uyatimize? Yani kuna vigezo vyovyote vile ambavyo unataka uvitimize.
Yeah.
Ni kama nini?
Kwanza kabisa kodi black and white.
Okay.
Lakini sio kwamba kwa sababu una black and white basi useme no mimi sitaki, no sisi tunakuhitaji wewe uwepo pale, lakini ukizingatia hiyo itakuwa imekaa vizuri kabisa, sababu tunatengeneza ile view, yani hata tukipata picha basi tupate picha ambayo inaeleweka kwamba yes, hawa watu wako kwenye party.
Yeah. Kwa nini?
Unajua unaweza kupiga mtu mwingine amevaa overall, mwingine nini, yani basi. Umeona?
Yes.
Yeah, lakini pia kitu kingine, too much is harmful. Tunatakiwa tufanye vitu kwa kiwango.
Okay.
Pale ni sehemu ya kuburudika, sio ugomvi nini nini, ingawa security iko 100% perfect kabisa, lakini tunategemea kwamba watu kama tunakunywa basi tunywe kistaarabu kama vile ambavyo watu wanasema na wenyewe pia, lakini hivyo yani tucheze mziki kwa kiwango, tukumbuke kurudi nyumbani salama na nini, kwa sababu matukio yamekuwa mengi sana sasa hivi. Yeah, kwa hiyo it's better kwamba kila kitu tukafanya kwa kiasi, too much is harmful, so wanakaribishwa sana.
Kwa watu tushazoea kwenda kwenye party kama hizi, labda mtu kama umepata kadi unafika unakaa kwenye meza yako nini, alafu kinywaji kinakufuata, sio?
Yeah. Yeah.
Issue ikoje? Mtu anatakiwa aje na pochi lake ilikuwa limetuna ya kutosha.
Of course, kwa sababu pale watu wa nani, sisi tumefanya free entry ili watu kwenye saving accommodation basi wao waweze kujisaidia wenyewe, kwa sababu food iko pale vizuri kabisa, vinywaji vya kutosha, na nafikiri tutafanya mpango na kampuni fulani hivi basi na wafanye hata jambo lao pale kidogo waweze kufanya discount. Unajua wewe ukipata ngapi basi upate na moja pale juu, mambo yakae vizuri, unaelewa?
Bwana, noma sana.
Yeah.
Prince Music pia ina wasanii wake.
Yeah.
Huenda labda kuna wasanii ambao sasa hivi wako lebo, japokuwa hatujapata nafasi ya kuzungumza na Dully B muda mrefu tangia uzinduzi wa studio ya Prince Music.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kwamba wasanii ambao sasa hivi wanatokea katika studio hiyo ya Prince Music ambao wako lebo pale kwa wakati huu na wale ambao wanafanya kazi sana muda wowote pale, wako wengi.
Yeah, sure.
Mmoja labda ambao nadhani kwamba atafika hapo kwa ajili ya kuperform, ambao anafahamika zaidi, ambaye anaweza akaperform kwenye show ile.
Okay, nilikuwa nataka nisitaje lakini wewe nimtaje mmoja bwana. Kuna ndugu yangu anaitwa Plan B au vipi?
Yeah.
Yeah, Plan B nadhani watu wanamfahamu, ni msanii mzuri sana, anaimba vizuri sana na hustle, yani ana ile spirit kabisa, unaona huyu jamaa anatafuta yani, unajua si. Kwa hiyo mshikaji wetu atakuwepo pale live kabisa, lakini wengine acha tu mimi niwatie chini ya kapeti, tukutane nao tu Ijumaa pale, mambo yanakaa vizuri.
Kwenye mkusanyiko watu tunaamini kwa kwamba DJ huwa ni kiungo muhimu sana kwenye burudani kaa hiyo.
Yeah.
Unazungumza mshikaji ambaye ameshika kamera yetu atakuwa ni DJ, sio?
Yeah, sure.
Kwenye patile. Na
Ananifanya na shine kati kwa iswaga na wako nga hasi city da manifanya nisiwike town riziki popote ndo bana na haso sijali chochote na wala sasa fanya pirika nipate do wana kijiji ninachokifanya na watuliza kwa danadana tangu na tangu najulikana ona sinichi wanavyonibana japo naweza wananikana noma sana nyumbani madingi wananitazama life limenikaba kinyama napaswa kusafa siwezi kuketi mwendo supidi kama loketi we sikia Kesho tuna party tu, tuna party.
let's go. Ehe.
Kesho tuna party, yeah.
Ehe.
Tuna party.
Kesho tuna party we, tuna party.
Party, tuna party.
Kesho tuna party we.
Party.
Tuna party.
Siko zi kama J Dele 50 kama senti mini profesa kaje vilaza na ficha kanyeti skodeti kama mane mini fighter kama dame kapuku nenda na time penzi linaendeshwa na nywe na ubitozi ujana stage mapito jitume awe
Woo. Let's go. Jozi. Wewe. Bwana, noma sana, noma sana.
hatari.
Inadhihirisha kwa kwamba nje ya kuwa katika studio ya Prince Music, lakini jamaa uwezo aliokuwa nao. Hii inadhihirisha kwa kwamba hapo kesho siku ya Ijumaa kutakuwepo na vibe ya kutosha zaidi kwa Adam Viazi maeneo ya Mkuti hapo kwa bure kabisa, iko free hii party yani ya Kinyamwezi.
Yeah, sure. Yeah. And yeah.
Wanyamwezi wote watoto wa mjini tunakutana hapo eh?
Kabisa. Lakini pia nitamani sana kuwa na mwanangu anaitwa Saruti Junior.
Ah, mzee wa pahala hapa.
Yeah, baddest yani katika moja wa wanangu ambao wao wamenifundisha sana hip hop, unajua.
Yeah.
Saruti ni mtu mmoja ambaye namrespect sana, yani mtu ambaye nimeishi naye sana. Unajua kama kipindi kile Numziwanda na Sheta ile Da Stamina, unajua?
Okay.
Yaani walikuwa na flow fulani hivi ambazo the same.
Ah.
Hasa katika mtu ambaye nimeishi naye sana kipindi naanza music alikuwa ni Saruti Junior. Of course jamaa ameni inspire sana kufanya game na nini. Kwa mambo ni mengi, mambo ni mengi sana na tuko pale kiburudani zaidi kuhakikisha tunaweka mambo sawa. Lakini jamaa yuko Dar es Salaam sasa hivi so amekata.
Kuna wishi sana. Kuna watu wanafanya mziki wa hip hop pia. Mradi tu nafasi kuweza kuonekana pale.
Yeah.
Bwana, shukrani sana mimi bwana, ni kushukuru sana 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 bwana. Au sio?
Bana freshi.
Mm.
Mimi niseme tu asante, lakini nafikiri next time pia tutakuja kwa sababu pashakuwa nyumbani au vipi baba?
Yes. Yeah, hapa ni nyumbani.
So tuna connect dots, lakini pia tutakuja pia tena kwa mambo tofauti tofauti kwa sababu mambo ni mengi sana. Si kama vijana tunafanya na tunatakiwa tuwe tunabuni kila siku kwa ajili ya kutengeneza career zetu na maisha yetu au vipi?
Kweli kabisa.
So hili sio moja tu ndo tumeishia hapa, no. Next time pia tutakuja kwa DJ Megashe.
DJ Magasha, yes.
Magashi, yeah. So unajua zile.
Eh.
So itakuwa vizuri sana. So mimi nashukuru sana bwana kwa support yako. Yeah, niseme hivyo tu. Na nikukaribishe sana pia, yani nitafurahi kama nitakuona pale mapema kabisa.
Bwana, shukrani sana. Hamna noma, fresh sana bwana. Bwana, noma sana. Radio for.